Yes, amjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya, Afrika, salamu zetu ziwafikie na tunawatakia asubuhi njema ya siku ya leo jeudi le 20 Novembre 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa za mapigano, kuwaambia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita maeneo ya Nord Kivu na Sud Kivu. Kwenye uwanja wa vita Muho Plateau d'Uvira, wazalendo walikuja kukomboa vijiji vitatu Gongwa na Muramvya pamoja na Kanono. Ni baada ya mapigano makali yaliyowakutanisha na waasi wa M23 Red Tabara na Twirwaneho. Gouvernement ya Kongo iliamua kutia franka mingi mu mambo ya kijeshi. Ni baada ya kutangaza ya kwamba bajeti ya mwaka ujao wa 2026 itakuwa imeongezeka ku 16%, na tumewaletea taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana kwa sasa ndani ya nchi ya Kongo. Hivyo basi tunawasihi kusubscribe, kucomment na kulike, kuzisambaza taarifa hizi kwa walio wengi ziwafikie, kujiunga nasi na shene yetu ya WhatsApp ili kukuwa napata taarifa zetu zote kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo mkommentaire au mtuandikie kwenye namba hiyo, bila shaka mtakuwa napata taarifa zetu zote kwa wakati. Habari zetu za asubuhi ya leo tutawapeleka moja kwa moja ndani ya Sud Kivu mo Haut Plateau du territoire d'Uvira, ambapo wazalendo wa groupe MPDAC walifanikiwa kurekipere mingini mitatu, mungini wa Gongwa, Muramvya na Kanono. Ni baada ya kuwafukuza hapo waasi wa M23 Twirwaneho na Red Tabara. Siku ya jana mapigano makali yaliripotiwa mu vijiji hivi vitatu. Ilikuwa contre-offensive ya wazalendo contre wa rebele hao wa Twirwaneho, M23 na Red Tabara. Mapigano hayo yalisikika kwa muda mrefu. Baada ya masaa 5 ndipo vikosi vya wazalendo, grupe ya wazalendo MPDAC ilikamata ile mingini mitatu. Waasi wa AFC M23 Red Tabara na Twirwaneho waliondoka hapo wakaacha nafasi zao ama ngome zao mu mikono ya hawa wazalendo. Wazalendo hawa walirekipere silaha mingi, silaha nzito na nyepesi zilikamatwa wakati wa kurekipere eneo hizo. Wanajeshi hawa wazalendo waliafirme ya kwamba wanakalia maeneo haya jioni ya jana. Walitoa wito kwa wakaaji kurejea hapo, wakaaji ambao walikuwa wamekimbia makazi yao kutokana na vita hivyo, waliwaita kurejea mu maeneo hayo matatu na kuwaambia ya kwamba kila kitu kiko sawa, waasi wa M23 wangali maeneo hayo. Na baada ya tangazo hilo la wazalendo, wakaaji walirejea hapo kwa furaha na shangwe sana, wakiwakaribisha hao wazalendo ambao walifanya kazi kubwa tena kubwa zaidi kufanikiwa kurekipere mingine hiyo ambayo ilikuwa mu mikono ya Twirwaneho, AFC M23, Ngumino na Red Tabara. Hali kwa sasa ni ya utulivu kabisa, hakuna tatizo yote mu mingine hiyo. Asubuhi ya leo kinachoendelea hapo ni vikosi vipya vya wazalendo ambavyo viko nafika pale ili kuendelea na operation zao za kuwapiganisha wanajeshi wa Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara, AFC M23 mu maeneo hayo ya Haut Plateau d'Uvira. Operasio zinaendelea, wazalendo huko wako mu vita wakiwapiganisha waasi wa AFC M23 kwa lengo la kuendelea kuyarekipere maeneo ambayo wanayakalia. Upande mwingine, mapigano makali tena yanaripotiwa Mukabare Hapo ni muprovince toujours ya Sud Kivu. Mapigano hayo makali yalianzishwa na waasi wa AFC M23 dhidi ya ngome za FARDC. Wanashambulia FARDC na wazalendo mu eneo ya Ikambi ama village ya Ikambi. Mwingine hii ya Ikambi inapatikana mugroupement ya Luhago karibu na Irega Centre. Waasi wa AFC M23 wanashambulia wazalendo na FARDC ndani ya eneo hiyo wakitokea Nzibira. Wanashambulia wazalendo kwa lengo la kuwafukuza hapo na kukamata eneo ile ya Ikambi, hivyo kuendelea mpaka Irega. Mapigano yanaendelea kwa sasa, milipuko ya silaha nzito na nyepesi inasikika kati ya pande mbili. Tutawaambia resulta wakati mapigano itaisha hapo. Tutawaambia baada ya mapigano hayo hali ni vipi, kama AFC M23 ilisonga mbele ama kama wazalendo walifanikiwa kurepousser AFC M23. Tutakuja kuwajulisha hayo yote wakati mapigano yataisha hapo. Kwa sasa ni kivumbi na jasho, wazalendo AFC M23 wanapigania ndani ya eneo ya Ikambi, ni eneo ambayo iko karibu na Irega, na pale toujours ni Muirega, yani kote kunaitwa Irega. Hapo ni mgroupement ya Luhago, territoire ya Kabare, toujours province ya Sud Kivu. Tuendelee na taarifa zetu. FARDC, jeshi la Congo liliongezewa franka kwa ajili ya kukuwa na nguvu za hali ya juu. Gouvernement ya Congo ilitangaza ya kwamba bajeti ya mwaka ujao wa 2026 imeongezeka ku 16% na waliamua kuongeza bajeti sasa kwa FARDC, jeshi la Congo na service de sécurité zote ni askari polisi. Maamuzi haya ya gouvernement yamekuja wakati mashariki mwa nchi ya Congo wanakabiliana na waasi wa AFC M23 mu vita inayoendelea mpaka kwa sasa tangu mwaka wa 2021. Kuongeza franka ndani ya mambo ya kijeshi inaweza kusaidia kabisa FARDC mu vita hivi wanavyoviendesha. Kuongezewa franka ambayo nasema haiko kupewa mishahara, hapana, ni budget ya arme ambayo iliongezeka. Gouvernement ya Congo iliamua kutumikisha 11 milliards francs congolais kwa ajili ya arme na police nationale pamoja na service de sécurité. Munasikia kwamba ni franka mingi ambazo zilitiwa hapo. Hizi franka zitasaidiwa kwa ajili ya kuuza silaha zinazohitajika, wanajeshi kupewa ujuzi wa kivita wa hali ya juu, na hayo kama nilivyowaambia yatasaidia sana kuvita hivi ambavyo FARDC inapigana na AFC M23 mashariki mwa nchi ya Congo. Tuendelee na habari zetu. Nchi ya Qatar miongoni mwa nchi ambayo ni mpatanishi wa gouvernement ya Congo na AFC M23 ilikuja kutangaza ya kwamba kuunganisha arme ya Congo ama gouvernement ya Congo na AFC M23 kuko ndani matatizo makubwa, alisema ministre wa Qatar Mohamed bin Abdulaziz Al Khulaifi. Alisema hayo siku ya jana, hakuingia mudetai sana na kusema ni matatizo gani ambayo wako na kutana nayo, ila alisema ya kwamba kupatanisha AFC M23, yani kuunganisha AFC M23 na gouvernement ya Congo kuko ndani kabisa matatizo ya hali ya juu. Matatizo hayo ni gani? Huenda watakuja kuyasema, ila alisema ya kwamba kuna matatizo ya hali ya juu tena makubwa ndani ya kuunganisha gouvernement ya Congo na AFC M23 bila detail zote. Ni miongoni mwa nchi ambayo ni mpatanishi wa gouvernement ya Congo na AFC M23.
Tutajua mengi wakati watakuja kutangaza matatizo wanayokutana nayo ndani ya kazi wanayo ya kupatanisha gouvernement ya Congo na AFC M23. Tuendelee na habari zetu, tuelekee ndani ya Lubero ambapo wakaaji tena waliuawa na ADF. Takribani watu 15 waliuawa na wapiganaji wa ADF mnamo Jumatano le 19 katika makundi mawili katika kifalme cha Bashwaga ndani ya Nord Kivu, territoire ya Lubero. Kwa mjibu wa vyanzo vyetu vya habari, raia 9 wameuawa kwa kuchinjwa asubuhi ya jana katika maeneo ya Kahembe, Vusanda na Chakachaka. Wengine 6 waliuawa mchana wa jana tujoro huko Kasihi. Kamati ya ulinzi ya jamii ya eneo hilo ilisema kuwa wanahasiriwa hao walipoteza maisha baada ya maonyo kadhaa kuhusu uwepo wa adui katika eneo hilo. Wakaaji walisema kwamba ADF ilijipenyeza ndani ya maeneo hayo, walitoa alerte kabisa kwa gouvernement ya Congo, kwa wanajeshi wa Congo huko ya kwamba ADF ilijipenyeza huko me hawakuingilia kati na kuwatafuta. Baada ya kusema hayo, siku chache tu ADF iliua hao wakaji. Mauaji ya ADF yanaendelea kukamata hatua nyingine ndani ya Lubero. Mkumbuke kwamba siku ya jana walikuwa maandamano Lubero wakipinga mauaji waliofanyiwa na ADF wakaaji zaidi ya 30 ambao waliwaua wakiwa ni wagonjwa mu mahopitali. Wakati walikuwa mu maandamano, wengine 15 wameuawa. Hapo kabisa raia wanateseka, wanahitaji arme ya Congo kukamata maamuzi ya hali ya juu na kupigana kabisa na AFC plutôt na ADF na kulinda raia na mali yake. Population wanateseka sana, wanauawa hatari ndani ya Lubero. Si hapo tu, na Ituri mnajua ya kwamba ADF inatesa wakaji, wakaji wanalalamika, wanataka arme ya Congo ikamate ile responsabilite ya kulinda raia na mali yake na kupiganisha kundi hilo lenye silaha ili wakaji wapate kuendelea na maisha ya kawaida wakiwa na usalama. Tukiendelea na habari zetu, tuelekee ndani ya taarifa za vita kati ya Russia na Ukraine. Zaidi ya ndege 470 zisizo na rubani na baadhi ya makombola 50 zilinyeshea Ukraine siku ya Jumatano. Mawimbi matatu ya mashambulizi ya wakati mmoja yalilenga Kharkiv, Kiev na kisha miji kadhaa ya magharibi kama Ternopil na Lviv nje ya mpaka kutoka Poland, kilomita 1200 kutoka mstari wa mbele. Mkakati huu pia unalenga uzalishaji wa nishati. Kutokana na migomo hii isiyokoma, Ukraine sasa ina nusu tu ya uwezo wake wa kuzalisha umeme kabla ya vita. Mapigano makali yanayoendelea huko yanaendelea nayo kukamata hatua nyingine. Ukraine inashambuliwa vikali na Russia. Russia haisimami na haisitishe kabisa mapigano huko, ni kuwashambulia kwa makombola ndege zisizo na rubani. Na kwa sasa tangu kuanza kwa vita hivi, Ukraine ilishapoteza nusu ya maeneo yenye kuzalisha umeme. Unasikia kwamba ni perte ya hali ya juu. Hizo ndizo taarifa ambazo tulikuwa tumewaletea asubuhi ya leo. Tunawaomba kusubscribe kama kawaida, kupartaje taarifa hizi kwa walio wengi. Asante.